Mimi naitwa Kibu Denis Prosper. Maisha yangu ya soka mimi nimeanza nikiwa Kigoma.
Ukipigiwa haupatikani mpaka ligi inakuja kuanza, Dar es Salaam hauonekani wala Mbeya haujulikani wala Mbeya hauonekani. Ulienda wapi? Ilikuwaje pale?
Mimi binafsi, mimi si ndo Kibu, sikuwahi kuongea na wewe blaza Ally Kamwe. Unajua kwa sababu gani? Yaani ukiangalia tu utasema kweli hapa kuna timu, hapa hamna timu.
Sawa, timu nyingi zilikuwa zinakutaka ulivyokuwa Mbeya City. Kwa nini Simba?
Kweli timu nyingi zilikuwa zinanitaka na Simba kwanza. Sababu ya mimi kuchagua Simba kwanza, Simba ni timu kubwa.
Walikuteka nasikia.
Pata tu simu ya kwanza Simba. Nilikaa nikafikiria nikasema yes. Hapa ndipo sehemu sahihi ya mimi kwenda.
Ndio.
Kabla sijajiunga hata Simba, mimi nilipenda sana ushirikiano wa wachezaji wenzangu walionipa ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ni kwa namna gani maisha yanakupa taabu? Maana sasa ukikatiza tu mtaani Kibu Kibu.
Kwanza mimi hanipi tabu kwa sababu napenda.
Yes, ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, anakumbukwa kwa bao lake la kikatili kwelikweli dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Umepata pia kusikia mengi ambayo yamezungumzwa nayo, lakini pia mwanamichezo mwenzetu Kibu Denis amesema miongoni mwa timu ambazo ilikuwa ni ndoto yake ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo anaichezea wakati huu. Lakini taarifa njema kwa Wekundu wa Msimbazi Simba na wadau wa soka Data Sport, tunaunganisha taarifa hii, tumeona ni vyema pia tukugusie hatimaye Simba Sports Club na Wydad Casablanca mchezo wao wa robo fainali kupigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Uongozi wa klabu ya Simba umethibitisha kuwa mchezo wao wa hatua ya robo fainali dhidi ya Wydad Casablanca utapigwa Jumamosi saa 10 kamili jioni na hali ya hewa itakuwa rafiki kweli kweli kwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba na vijana wake kupambana ili kupata matokeo mazuri kwa ajili ya kusonga mbele katika hatua inayofuata. Simba itakuwa nyumbani katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali utakaopigwa Jumamosi kuanzia saa 10 kamili jioni, badala ya mchezo huo kubadilishwa ratiba. Ikumbukwe ratiba ya awali ilionyesha kwamba mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili usiku, lakini sasa ni rasmi mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa wataalamu wanasema kwamba mchezo huo kama utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni, basi Simba atapata advantage ya kuonyesha ile pumzi ya moto kwa maana Waarabu si wazuri sana kucheza na kajua jua hivi, lakini mchezo huo ukipigwa usiku Waarabu watakuwa wanaenjoy kweli kweli. Kwa hiyo Simba ni wakati mzuri sasa wa kocha Robertinho kutumia mbinu zake vizuri kwa muda huo mzuri ili kuiangamiza na kuiteketeza Wydad Casablanca katika mchezo wa nyumbani. Shime kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maana Simba ikishinda pia Tanzania imeshinda. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no blah blah. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba unatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.